Nimwite sasa Mheshimiwa Rashidi Abdalla Shangazi, Mheshimiwa Anne Kilango Malecela ajiandae, atafuata na Mheshimiwa Anna Richard Lupembe ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima na afya ya kusimama mbele ya bunge lako tukufu. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri sana anayoendelea kuifanya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kipekee kwa kazi anayoifanya katika wizara hii ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kwa sababu yeye ndio waziri mwenye dhamana katika ofisi hii ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa pamoja na wasaidizi wake, manaibu wa mawaziri, lakini pia makatibu wakuu, wakuu wote wa idara mbalimbali zinazounda ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini kipekee niwapongeze sana wakuu wote wa mikoa ambao kwa bahati nzuri leo wamealikwa hapa kwa namna ambavyo wameweza kusimamia vyema swala zima la uboreshaji wa miundombinu hasa katika kipindi hiki cha mvua. Tunatambua utabiri wa hali ya hewa ulitabiri vizuri sana na tumeona kuna ufanisi mkubwa sana ambao umeongezeka kwenye mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa. Kile kitu ambacho kinatabiriwa ndicho ambacho kinatokea. Tumeona tofauti kati ya ubashiri na utabiri katika kipindi hiki. Kwa hiyo nawapongeza wakuu wa mikoa kwa sababu kulitoka mwongozo kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba tunawaandaa wananchi kwa taarifa mbalimbali ili kuweza kukabili hali ya mvua, na hilo wamelisimamia vizuri. Pamoja na mvua kuwa ni nyingi za kutosha, lakini athari haikuwa kubwa sana kama ambavyo tumezoea kuona hiyo miaka ya nyuma. Kwa hiyo kwa eneo hilo tunawapongeza sana na waendelee kuchapa kazi kuunga mkono jitihada hizi za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuchangia kwa kuanzia eneo la TARURA. TARURA ni mamlaka ya kiserikali ambayo inafanya kazi yake vizuri sana, na waheshimiwa wabunge watakubaliana nami kwamba pamoja na changamoto ambazo zipo za kifedha, lakini kwa maana ya management TARURA wako vizuri sana na kuna ufanisi mkubwa sana, na hili linachagizwa pamoja na ongezeko kubwa la kilomita ambazo wanaendelea kuzihudumia. Wakati TARURA inaanzishwa ilikuwa ina eneo la kilomita 108,000 pekee, lakini sasa kufika mwaka Juni 2021 wameongeza eneo la barabara wanazohudumia kufikia kilomita 144,429, na hili ni kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 463 ambalo limetoka kwenye gazeti la serikali. Lakini pamoja na hilo, mvua za mwaka za vuli na hizi za masika zimenyesha kwa kiwango kikubwa sana, lakini barabara nyingi vijijini bado zimekuwa ni madhubuti, ukiacha zile chache ambazo zimepatwa na kadhia. Hii ni kuonyesha kwamba kuna usimamizi mzuri, kuna uratibu mzuri. Kwa hiyo ni vyema tukawatia moyo na kuhakikisha kwamba tunawaombea fedha zaidi ili waweze kuimarika zaidi. Lakini katika mtandao wa barabara za wilaya ambao uko imara, stable network, wameongeza kutoka kilomita 24,400 za mwaka 2017 hadi kufika kilomita 43,800, na hizi ni pamoja na zile za kilomita 1,800 za lami na kilomita 16,600 ambazo ni za changarawe. Lakini sambamba na hilo, wameweza kujenga madaraja na kuondoa vikwazo mbalimbali, madaraja zaidi ya 3,195, lakini karavati zaidi ya 75,620, na wameweza kujenga zege katika vilima mbalimbali ambapo huko nyuma kulikuwa magari yanateleza katika maeneo hayo. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo kwa kweli tunapaswa kuwapongeza. Lakini TARURA wana shida kubwa kwamba hawana wahandisi. Na muomba Mheshimiwa Waziri kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba tuwawezeshe TARURA waweze kupata wahandisi Wana upungufu wa wahandisi zaidi ya 150 kwenda 200. Tunaamini kabisa kwamba wakipata wahandisi watakwenda kusimamia eneo la uhandisi vizuri kiasi kwamba tutaboresha hata hii kazi nzuri ambayo wanaifanya itaendelea kuimarika zaidi na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo tuwasaidie katika eneo hilo waweze kupata wahandisi. Eneo la pili, nilitaka kuchangia eneo la Ruwasa pamoja na mamlaka ya uchimbaji wa visima. Hapa kuna shida kidogo ambayo naiona kwenye eneo hili. Ruwasa wanajenga miradi mikubwa ya mabilioni, lakini kwa bahati mbaya sana hawapewi fedha za periodic maintenance. Kwa hiyo mradi hata kama ni wa bilioni 2, pale unapokabidhiwa maana yake hakuna hela hata kidogo ambayo inakwenda kuwa kama kutatokea dharura yoyote waweze kuhudumia mradi. Hili lilikuwa likikwaza sana wananchi, kwa sababu wananchi wanakabidhiwa mradi kwa mara ya kwanza tu wanakabidhiwa, wanatakiwa waanze kuhudumia mradi. Yapo matatizo mengine ambayo labda chanzo cha maji kimechukuliwa, kimesombwa na mafuriko, kwa hiyo hakuna bajeti ya kuweza kurudisha. Kwa hiyo tunaomba sana serikali ilione hili kuiwekea pesa za matengenezo miradi hii mikubwa ya maji. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais amenunua magari ya kuchimba visima katika mikoa yote, lakini nasikitika kuona kwamba magari yale bado hayajaleta ufanisi ambao tumekusudia. Magari mengi yamepaki hayafanyi kazi. Nadhani kuna tatizo la kiutawala ndani ya Wizara ya Maji. Nadhani mimi kwa ushauri wangu, ile mamlaka inayochimba visima ndiyo iliyopaswa kukabidhiwa haya magari, hii mitambo, ili Ruwasa abaki kuwa mteja ambaye anaenda kuchukua huduma kutoka kwa mamlaka ya uchimbaji visima. Ilivyo sasa, magari yale yamekabidhiwa kwa Ruwasa, Ruwasa hawana utaalamu nayo, kwa hiyo yamepaki na yeye ndiye atakiwa awe mteja. Kwa hiyo nadhani hapa kuna swala la kulitizama katika engo nzima ya management ili haya magari yaweze kufanya kazi inavyostahiki. Mimi kwa maoni yangu nadhani hizi mamlaka mbili hizi zikae, mmoja awe mteja, mmoja awe ambaye anatoa huduma. Eneo lingine ambalo ni la mwisho ni narudi jimboni kidogo, mamlaka ya barabara kuu TANROADS. Tuna tatizo la barabara ya kutoka Lushoto Magamba hadi Lukozi. Kuna mlima mmoja unaitwa Kandele Kama, Kasichana Kadogo. Pale pana shida kidogo ya utelezi na kuna kifusi ambacho kinafaa kwa ajili ya shughuli hiyo, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa tamko la kuzuia kifusi kile kisichukuliwe kwa ajili ya shughuli za barabara. Sasa tunaomba kwa dharura tupate hizo cubic mita 6,300 zikaweze kukarabati eneo hili la barabara kilomita 11. Maana yake kuanzia jana wananchi wanapata shida, magari hayapiti kwa sababu barabara hiyo inatengenezwa, lakini kifusi sio rafiki. Kwa hiyo nimuombe sana waziri mwenye dhamana ya madini, ndiye ambaye zuio hilo limetoka kupitia Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu, lakini likielekeza sekta ya madini waweze kuharakisha jambo hili ili wananchi waweze kupata huduma za barabara. Mwisho lakini sio kwa muhimu, ninampongeza Mheshimiwa Waziri, ametuletea wageni, na kipekee namuona mwenyekiti wangu wa mkoa wa Tanga yuko hapa pamoja na katibu wa chama wa mkoa wako hapa. Basi naamini na wenye viti wote wa mikoa wako hapa, waneki wote wako hapa. Basi naamini wametuona na kazi nzuri tunayoifanya. Basi Mwenyezi Mungu awabariki katika yanayokuja huko mbele. Asante sana.